Kwa jumuiya ndogo ndogo kama aina maalumu na ya pekee katika uinjilishaji ndani ya Kanisa Katoliki katika eneo hili la Afrika Mashariki na ya Kati. Jumuiya zimeanza miaka mingi, lakini kuja kutambulikana kama nyenzo, kama chombo maalum ni rasmi mwaka 74. Lakini tunaambiwa katika historia ya jumuiya ndogo ndogo za Kikristo, sijui kama mnajua, tunaambiwa kwamba zilianzia jimbo la Musoma. Ni bahati mbaya sana hatujui wengi, lakini kuna parokia kama Isenye ambapo jumuiya ya kwanza ndio ilianza huko katika jimbo la Musoma, na sio jimbo la Musoma tu, la Afrika Mashariki na ya Kati na Tanzania. Nyingine ikaanzishwa Nyarongo, ni parokia za Musoma hizi. Sasa bahati mbaya sana hatujui, lakini tungekuwa wakereketwa na tukachunguza kwamba kwa kweli ni sisi tulioitikia wito huo haraka sana kabla ya kutangazwa rasmi na Baraza la Maaskofu wa Katoliki Afrika ya Mashariki na ya Kati. Kumbe tuendelee kutafakari kwa nini wazee wetu hawa waliona jumuiya ndogo ndogo ni za msingi, na kwa nini walisisitiza sana tuongozwe na neno la Mungu, na kwa nini walisisitiza sana jumuiya ndogo ndogo tuziite pia makanisa mahalia. Ndani yake kuna utajiri. Tunapolisikiliza neno la Mungu, tunapolisikia na kulitafakari, na hata kutafakari linavyotuingia katika maisha yetu ya kila siku, tunapata nguvu ya kuwa wajasiri na kuwa mashahidi wa neno la Mungu. Tunapata nafasi ya kutengenezwa watakatifu. Kuweni watakatifu kama Baba yangu wa mbinguni alivyo mtakatifu. Ni katika kulisikia, kuliishi na kulitenda neno la Mungu ndio tutachota utakatifu wote. Jumuiya ndogo ndogo kwetu tunapozindua leo jubilei ya miaka 50 ziendelee kuwa faraja, mahali tunapokutana na kufarijiana. Na faraja ya kwanza kabisa ni neno la Mungu, ni huruma, ni upendo, ni unyenyekevu, ni tabasamu. Tusianze kufika kwenye jumuiya ndogo ndogo na kushikana uchawi, haitaleta maana kwetu. Jumuiya ndogo ndogo tunafika wakati mwingine tunaacha hata ndara zetu nje hapo. Sasa unapotoka huko labda mnasali kwenye nyumba alafu ndara moja imechukuliwa, imepotea kwenye jumuiya ndogo ndogo. Walipokuwa wamefika kusali na kutuliza labda mgonjwa katika familia hiyo, haileti picha nzuri. Kwa hiyo kumbe ninazindua rasmi katika ngazi ya parokia maadhimisho ya jubilei ya miaka 50 ya jumuiya ndogo ndogo tangu zianzishwe, na tunazindua ili tuongozwe na neno la Mungu. Biblia ndiyo iwe nguvu yetu. Neno la Mungu linapenya na liendelee kupenya kwenu. Neno la Mungu liendelee kutuongoza, liendelee kututawala na liendelee kutupa njia. Nasema neno la Mungu ni taa ya miguu yangu na mwanga wa wokovu wangu. Basi tulichukue na tulisali, tulisome na kulitafakari, na tusizidishe tafakari zikawa ni kama kupigana vijembe. Hapana, tuone Mungu anaongea nini, aliongea nini katika jamii, jumuiya ya wakati ule, na sasa kwetu anatuomba tufanye nini. Kwa hiyo kumbe ninawapa silaha. Sasa sijui ninagawaje sasa. Ni kila mmoja. Yaani zinatosha, mbona naziona ni chache? Zitatosha. Sasa tuanzie wapi? Tuanzie kule. Mama una bahati kweli. Tuanzie kwako.
Namshukuru Mungu na ninatamka rasmi sasa jubilei ya miaka 50 ya jumuiya ndogo ndogo katika ngazi ya parokia yetu imezinduliwa. Mengi ni miaka 50 imepita, na wengine hapa hamjafikisha hata miaka 50. Kwa hiyo mnakuwa viongozi wa kitu ambacho ni kizee kuliko nyinyi. Sasa mpate nafasi ya kutafakari wazee hawa wa Afrika Mashariki na ya Kati, maaskofu wenu waliazimia nini? Kwa nini jumuiya ndogo tuzianzishe? Na tusitoke kwenye malengo hayo. Ni kurahisisha uchungaji, uchungaji ndani ya mazingira yetu. Na kanisa tukijiimarisha katika jumuiya ndogo ndogo kwa kila kitu, uinjilishaji kwa kila kitu na kupokea injili kwa kila kitu. Liwe ni kanisa linalojizatiti, linalojiinjilisha na linaloinjilisha wengine. Tuzame katika mambo hayo ya msingi. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ninawatuma kama punda wa Yesu. Nendeni mmembeba Kristo, mumfikishe kule ambako hajafika, ndani ya jumuiya zenu na hata nje ya jumuiya.